Our people. Si mmeona rais analeta the projects kwetu equal to other areas. And that is all that we were craving for. We were saying that Kenyans, as Kenyans, we are taxpayers, whether we voted for this government or not. And we are entitled to our share. The other person was saying that share cannot be given to us. We are only supposed to pay taxes. Nyinyi mnalipa ushuru, lakini faida hakuna kwa sababu you are not shareholders. And now he is saying that anataka nyinyi pia mpigie kura. Mtawapigia kura? Mnaweza kuwapigia kura kweli? Kura yetu itaenda kwa wale ambayo wanaleta transformation. And I'm leading ODM. Since my brother left, Raila Amolo Odinga, si naongoza ODM. Na mkifuata hizi itakupeleka kwa choo, na ukifuata nyuki itakupeleka kwa asali. Hizi zote unaona, hii transformation imewekwa kwa mkono ya Oparanya, Wycliffe Oparanya. Wycliffe Oparanya si alikuwa deputy party leader ya ODM? Si alikuwa deputy party leader ya ODM? Na tumempatia rais afanye kazi. Simeona anafanya kazi, anafanya kazi kamili. Oparanya, endelea kufanya kazi hapo, lakini hapo mbele sisi tutaanza sasa kuongea. Wengine wanasema ati sisi tunaenda haraka haraka sana. Hakuna haraka haraka, uchaguzi ni next year. The election is coming next year. Ni lazima tuanze kujiandaa. Na mimi ninawahakikishia ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore. Na hii Singapore, hizi programs mnaona zinafanyika hapa ndio zilikuwa zinafanyika huko Singapore. Walianza hivi. Hii ni kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. And this particular program is making you an employer. It is not just for you and your wife. You are going to employ people. And as you do business more and more, you will employ more and more people. So those who are talking of creation of employment, this is one of the ways of creating employment for our people in the country. So mimi ninasema, siwezi kusema baada ya rais kusema, I would have spoken more, lakini mimi ninawaambia ya kwamba hivi hapo tukiendelea mbele, we are going to talk to UDA, and we are going to lead, and we are going to make sure that we get more than what we have now. You can see already we managed to talk to Rais, and we managed to get for you this good ministry which is being led by Oparanya. We also got the Ministry of Energy. We also got the Ministry of Finance, which is the heart of the government. Pale pesa yote.